Global TV Online kupitia Global Sport pekee ndio inakuletea info mbalimbali za kimichezo, ukiwa na mimi sports aide wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, kuhusiana na tetesi za usajili wa klabu ya soka ya Simba. Wakati mabingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa Afrika na wazungumzia Al Ahly kutoka nchini Misri wiki hii wakiwa wanatarajia kuwatuma wawakilishi wao kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza rasmi mazungumzo ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa Simba, na mzungumzia Luis Miquissone, ambaye kwa muda mrefu Al Ahly wamekuwa wakitajwa kuiwania saini ya Luis, raia wa Msumbiji, ambaye tangu ajiunge na Simba Januari mwaka 2020 amekuwa kwenye kiwango bora kinachozifanya klabu mbalimbali kumwania. Sasa jana kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji wa Simba, namzungumzia Clatous Chota Chama, alikuwa live katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kushinda kombe la FA. Alikuwa anazungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka wa nchini Tanzania na nchi mbalimbali, pembeni yake akiwa na kiungo huyo ambaye anatakiwa na klabu ya Al Ahly, namzungumzia Luis Miquissone. Sasa kuna shabiki ambaye aliuliza swali lilikuwa linaenda direct kwa Luis Miquissone ambaye alikuwa anasema hivi.
Let me try again.
Thank you, thank you, thank you so much.
Mwambie Miquissone asiende El Ahly kwanza. El Ahly anaenda huyu jamaa. Jamani niambieni kitu. Huyu anaenda jamaa.
Eh?
Wewe unaenda El Ahly.
Ah, sijui.
Acha huyu hata ameongea hapa. Unaenda Ahly.
Nani?
Haya.
Unataka mimi niende?
Rari. Rari. Na ulala.
Yes, my bro. Tell me what's happening.
Eh?
You okay?
Iwe abantu bale kufaya pandi live hapa bale fwa hapo hali hapa. Isa room 34.
Lakini kwa taarifa ambazo zilizopo, rais wa Al Ahly amempigia simu Luis Miquissone na kumweleza dhamira ya kumhitaji, lakini Simba ilikataa ofa ya shilingi bilioni 1.6 kutoka vilabu kadhaa. Inatajwa Al Ahly wanajiandaa na ofa yenye thamani ya shilingi bilioni 2. Kaizer Chiefs wao wamekata tamaa kumpata Luis Miquissone kutokana na dau kubwa ambalo wamewekewa. Kupitia Global Sport ya Global TV Online, kila update ya tetesi za usajili tutakuwa tunakuletea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.